Miongoni mwa makosa ambayo watu wengi huwa wanayafanya ni kumhukumu mtu kwa muonekano wake. Hujamuona, hujamfahamu mtu vizuri, tayari umeshaanza kusema mambo ambayo unayaona tu kwa macho yako. Kama miezi 7 iliyopita, kuna dada mmoja nilikutana naye chuo fulani. Yeye alinidharau sana na akanidharau mpaka ikawa sio poa. Mimi kwa kweli iliniuma sana moyoni mwangu. Yule dada alionyesha kwamba mimi sina kitu, wala sina chochote kile, sina hata pesa. Lakini hakujua kwamba ninamiliki vitu vingi sana. Na leo nitakwambia kitu ambacho ninakimiliki. Nitakwambia vitu viwili, vingine nitakuficha. Ninamiliki akaunti ya TikTok ambayo sasa nakwambia utaifollow. Lakini pia ninachokimiliki kikubwa zaidi, akaunti ya WhatsApp, ambapo ndani yake nina magrupu ambayo nipo mule, lakini nimekuwa kama admin. Baada ya kuwa nimekuwa admin, sasa huwezi kuniambia kwamba sina kitu chochote. Mimi nina magrupu ya WhatsApp.